Asante sana baba mwenyekiti. Wapendwa wanahisa, nina matatu tu. La kwanza ni kujibu swali la dada Stella kuhusu kuwakumbusha maaskofu wengine kuendelea kuhamasisha na kusukuma zaidi benki yetu. Nitalifanya na nimeanza kulifanya, lakini nitalifanya kwa nguvu zaidi kwa neno lenu. Nashukuru, asanteni sana. La pili ni kuhusu gawio. Naona wengi tuna hamu, hata mimi na hamu vile vile. Wapendwa, tukiendelea kuiombea benki yetu iende inavyokwenda sasa hivi, upepo huu uendelee. Mmeambiwa mwaka huu mpaka mwezi wa 6 tumeshatengeneza bilioni 6. Simesikia? Na bado tuna vipindi viwili vimesubiri. Kwa hiyo upepo ukienda hivi, ninaamini mwaka kesho tutapata gawio kabisa. Tuendelee kuitumia, tuendelee kuiombea benki yetu. Kwa hiyo naomba muende nyumbani na moyo radhi na moyo safi. La tatu ni shukrani. Shukrani kwa Mwenyezi aliyewezesha yote haya. Asante Baba Mungu. Shukrani kwenu ndugu zangu. Mwaka huu, mkutano huu umekuwa wa pekee yake. Sijawahi kuona kikao ambacho viti vimeongezwa tena na tena na tena kama leo. Sijawahi. Mmeweka rekodi kabisa. Nilikuwa namuuliza dada Paulina hapa na MD, chakula kitatosha au umeandaa kwa watu 400 tu? Tuko zaidi ya 600 hapa. Kwa hiyo hilo nawapongezeni sana. Tuhamasishane wale waliobaki nyumbani, wakati mwingine tuje kwa wengi zaidi. Na pendekezo lenu hilo la kwamba tufanye mahali mbalimbali linawezekana kabisa. Wakati ujao Dodoma, wakati mwingine hivyo. Kwa hiyo tutalifanyia kazi. Nawashukuru pia watendaji wetu kwa sababu matokeo mnayoyaona ni kazi ngumu ya watendaji wetu. Naomba tupongeze makofi mengi kweli. Pamoja nao ni mwenyekiti wetu wa board, pamoja na wana board. Ni makini kweli. Tunawapa maswali magumu sana hawa watendaji wetu kuhakikisha wanatekeleza vizuri. Pamoja na wale wote waliotusaidia kama watu wa mahesabu, serikali na kadhalika. Basi nimalize kwa kusema asanteni sana. Naomba sasa tutulie, tusali kumshukuru Mwenyezi. Baba Mungu, tukupe nini Baba kwa makuu uliyopenda kututendea? Endelea kuwa pamoja nasi, sisi sote tukinge na hatari zote za roho na mwili. Kuna ambao tutasafiri, naomba tupe safari njema nyumbani. Lakini pia uendelee kufanya benki yetu iendelee kuchanua Baba Mungu. Na zaidi sana tupate wateja wengi na benki yetu ipate faida, sisi sote tuweze kufaidi. Pia chakula kimeandaliwa Baba kwa upendo mkubwa, naomba ukibariki chakula hicho, tukishakula tupate nguvu za kukutumikia vyema. Amina. Tunakimbilia. Bwana awe nanyi. Awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mkombozi Commercial Bank, a bank with integrity.